Unafahamu siri ya biashara ya vifaa vya umeme kuongeza mauzo? Video hii nitaeleza mambo matano ya kutekeleza ili kuongeza mauzo ya biashara ya vifaa vya umeme. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo matano ya kutekeleza ili ufanikiwe kuongeza mauzo ya vifaa vya umeme. Namba 1 ni kuwasiliana na wateja kujua wanachopenda.
Ni vizuri kuanzisha taratibu ya kuwasiliana na wateja ili ufahamu kile wanachopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina ya huduma wanazopenda, muda wa kufungua na kufunga biashara au duka, bei za vifaa vya umeme wanazopenda na kadhalika.
Namba 2 ni kutangaza biashara yako ya vifaa vya umeme.
Iwapo unataka kuongeza mauzo ya vifaa vya umeme, unashauriwa kutangaza biashara kupitia vyombo vya habari kama redio, televisheni na mitandao ya kijamii.
Namba 3 ni kupunguza gharama za manunuzi ya vifaa vya umeme.
Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupanga bei za vifaa vya umeme, unashauriwa kununua bidhaa za simu, bidhaa za umeme nyingi kwa wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa jumla wa vifaa vya umeme.
Namba 4, kutofautisha duka lako la vifaa vya umeme na maduka ya washindani wako.
Kuweza kukabiliana na ushindani wa biashara, unashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja tofauti na zile zinazotolewa na washindani wako wa biashara.
Namba 5 ni kuchagua kundi la wateja ambao utakuwa unawahudumia.
Kuweza kukabiliana na ushindani, unashauriwa kuchagua kundi la wateja wa vifaa vya umeme na kuweka jitihada kuwapa huduma zile ambazo wanapenda.
Tumefika mwisho wa video ambayo inahusu mambo matano ya kutekeleza ili uweze kufanikiwa kuongeza mauzo ya biashara ya vifaa vya umeme. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.